Karibu mtazamaji, tuendelee na Darubini. Kwa mara nyingine tena Kenya imedhihirisha dhamira yake ya uhifadhi mazingira kufuatia uzinduzi wa kituo cha ustawi wa misitu jijini Nairobi. Kituo hicho kinakusudiwa kuimarisha jitihada za uhifadhi wa misitu na pia kutilia mkazo lengo la taifa la upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
The Father, yes. God the Son.
Kituo hicho kilichogharimu shilingi milioni 75 kupitia ufadhili wa Benki ya Maendeleo barani Afrika kinatarajiwa kuimarisha utafiti wa misitu na ushirikishaji wa jamii huku kikipiga jeki juhudi za kurekebisha mazingira yaliyoharibiwa. Afisa mkuu wa uhifadhi wa misitu Alex Lemarkoko amesema huduma ya kitaifa ya misitu imeongeza maradufu idadi ya wafanyikazi wake kutoka 3,000 hadi 6,000 katika miaka za hivi majuzi, upanuzi ambao umesaidia kuimarisha uwezo wa huduma hiyo ili kuongeza mpango wa kitaifa wa upanzi wa miti bilioni 15.
For the first time we've been able to train our staff, particularly our rangers, within the months that are required, the period that is required. We've been able to have about 600 foresters, technical officers.
Pia alipongeza Benki ya Maendeleo barani Afrika kwa kusaidia sio tu ujenzi wa miundombinu ya misitu bali pia kuimarisha maisha ya jamii kupitia miradi ya mapato, miradi ya urejeshaji wa misitu na miradi mingine.
We have communities that have been able to demonstrate how they have taken their children to school arising from the cooperation and collaboration with Kenya Forest Service in forestry matters.
Afisa huyo mkuu wa uhifadhi alitetea uwekaji wa ua kwenye misitu pamoja na ujenzi wa uwanja mdogo wa ndege katika msitu wa Imenti, akisema miradi hiyo inalenga kuimarisha usalama wa misitu, uangalizi na operesheni za kukabiliana na mikasa ya moto.
We have done environmental impact assessments. We have engaged all leaders and we have agreed that we are going to do fencing. And fencing is not going to exclude communities from our forests.
Pia alitoa wito kwa Wakenya kuimarisha juhudi za upanzi wa miti katika ekolojia zote humo nchini kabla ya siku ya kimataifa ya uhifadhi wa mikoko. Alisema juhudi za pamoja ni muhimu katika kuwafikia malengo ya kitaifa ya urejeshaji wa misitu na hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika juhudi za utunzaji wa mazingira na kuboresha tabia nchi, upanzi wa miti unazidi kutajwa kuwa sehemu muhimu wa kuweza kuwafikia upanzi wa miti zaidi ya bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Collins Kefa.